Mkaguzi wa maiti aliyefanya uchunguzi kwenye mwili wa Albert Ojwang amethibitisha kuwa alifariki kutokana na majeraha kichwani kupitia kuteswa. Matokeo hayo yaliondolea mbali madai ya kujitoa uhai yaliyotolewa na polisi. Chama cha wanasheria nchini kinataka waliohusika kutambuliwa na kufunguliwa mashtaka haraka. Na kama anavyotuarifu Mariambo, babake marehemu Ojwang ametoa wito wa haki kutendeka kuhusiana na mauaji hayo.
Uchunguzi wa maiti wa mwili wa Albert Ojwang uliofanywa na kundi la wakaguzi wa maiti mbele ya wawakilishi wa familia yake ulithibitisha kuwa hakujitoa uhai. Mkaguzi wa maiti wa serikali Bernard Midia alisema matokeo yalionyesha kifo hicho cha ukatili kilisababishwa na majeraha mwilini mwake.
There were serious injuries to the head. There were also features of neck compression.
Hey,
There were also multiple soft tissue injuries that were spread all over the body, including the head also, the neck, upper limbs, and the trunk, and the lower limbs.
Kadhalika alisema kuwa asili na maeneo aliyopata majeraha kwenye pande na nyuma ya kichwa chake na sio mbele inaashiria kwamba aliteswa.
The bleeds that we found on the scalp, on the skin of the head, was partially spread on all aspects, including the face, the sides of the head, and also the back of the head. When we tie up together with other injuries that are well spread in the body, including the upper limbs and the trunk, then this is unlikely to be self-inflicted injury.
Rais wa chama cha wanasheria humu nchini alitaka uwazi kwenye uchunguzi wa mauaji hayo.
We want to see all those officers arraigned in court. We want to see our judiciary in action. Let us not leave any stone unturned. And also to the Director of Public Prosecutions, we want to see you also reviewing the proper charges so that we can hold these individuals that have gone rogue to be held accountable.
Wakati huo huo, huzuni ilimkumba babake Albert Ojwang. Alihisi amesalitiwa na polisi kwa kutofuata sheria alipowakabidhi mwanao.
Watu wanaongea kuhusu mambo ya ufisadi, hata ni wengi kabisa katika nchi hii yetu. Kwa nini mtoto wangu peke yake asulubiwe kwa ajili ya neno la ufisadi ambayo inahusu nchi nzima, abebe, na ni mtoto wangu mmoja wa kipekee? Saa hii nimebaki mkono mtupu, nani atanielekeza katika maisha iliyobakia?
Alitoa wito wa haki kutendeka.
Tafadhali mzee wa nchi, tusaidie, nisaidie kama mwananchi anayetoa ushuru pia, na angalia haki kuwatendea wanyonge, sababu boma langu hata ilipigwa picha hata kabla kijana wangu kuondoka, wakaona kwamba huyu ni mfukara, hawezi kujitetea. Kwa hivyo lolote tunaweza kumfanyia mtoto wake ili kwamba iwe suluhu namna hiyo.
Mariambo nikiripotia Darubini Channel 1.